Now, a five-storey building which was under construction has collapsed in Kinoo area of Kikuyu, Kiambu County. Those living within the area say they heard a loud crashing sound at around midnight and rushed for safety. No casualties have been reported, and officers drawn from various departments of the national and county governments are at the scene. Residents saying the collapsed structure had been dangerously leaning on another house built next to it. Another building collapsed at the same location 5 months ago, and now residents are calling upon government agencies to ensure safety of buildings.
Nilisikia mgurumo, nikashindwa ni nini na guruma, nikajaribu kufungua gate kutoka nje, nikaona vumbi, so kuangalia nikaona kama vumbi ikawa ni kubwa, vumbi mingi sana. Sasa sikuelewa ni nini mpaka wakati nimekuja karibu ndio nikagundua ni nyumba ilikuwa inaporomoka. Sasa wenye wanakaa kwa hii building nyingine, in fact vile ili happen, wote walitoka nje. Hiyo ndio ilikuwa rescue yao. Hata tumeshinda nao tu kwa barabara, hakuna mahali walienda, walishinda tu kwa barabara. Wengine wakaanza kuhamisha vitu zao na kutafuta nyumba zingine juu hakuna vile watakaa ndani. Nikiangalia kuna balcony zimevunjwa, nasikia hata vioo huko ndani zimevunjika, hata gari zimepata vumbi, but sijui vitu mingi vile imefanyika.
Askari walikuja mapema kidogo na wakakuja wakaweza kutuamsha kidogo ndio tutoke, ingine siku sitendeke jambo ingine kubwa kuliko hiyo. Kwa sasa tunangoja serikali kama inaweza kuingilia kidogo, ikuje iondoe hii nyumba ndio turudi makwetu tuweze kuendelea na maisha.
Kama haingekuwa nyumba nyingine, Hii nyumba yote ingekuwa chini. Kwa hiyo ilikuwa inaendelea kujengwa. Hata jana kulikuwa na mafundi wanapiga plasta ndani. Walifanya kazi yao vizuri na hakukuwa na tatizo lolote. Sasa walilipwa vizuri alafu wakaondoka. Sasa ndio tumesikia hiyo saa 6 ya saa 5:30 nyumba hiyo ndio kaanguka.
These cases continue to be one too many. We hope that the relevant authorities